Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na baadhi ya masala ya sala maiti. Masala ya kwanza, kuna khilafu, wametofautiana watu kile ambacho kinachosomwa baada ya takbira thania. Takbira ya kwanza haina mushkila, takbira ya pili utakapoitoa kuna ikhilafu, lakini qaul yenye kutegemewa mbele mashekhe wetu, an yu'ta bisalati ala nabii, ni kuleta na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hiyo ndio madhhab ya jamhuri al-umma na madhhab ya Imam yani Abi Sha'tha rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo kilichochaguliwa, kilichokuwa chenye kuchaguliwa katika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumsalia ile waita salatu al-ibrahimiyya al-mashhura, yale Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, mpaka mwisho. Hii wanaita as-salatu ibrahimiyya, na hii ni mashhur, lakini yajuzu kuleta sigha nyingine. Masala ya pili, imam ambaye atakayemsalia maiti atakapokaa na kuanza kusali, ikiwa maiti huyo ni mwanamme, basi atakaa usoni mwake, yani uso wa maiti, na ikiwa mwanamke fi wasatiha, atakaa katikati ya mwanamke, nusu ya mwili wake. Pamoja na kwamba kuna khilafu, lakini rai hii ndiyo ahda sabila, ndiyo yenye uongofu katika njia, ipo katika haki. Wa aqwa qila, na kilichosemwa kilichokuwa madhubuti kabisa. Wa aqwa dalila, na dalili iliyokuwa na nguvu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, masala yetu ya tatu insha Allah kuhusu upande wa kumsalia maiti kwa wanawake. Sheria la mani, haimkatazi wala haimzuii min salati almar'ati ala janaza, maiti mwanamke kumsalia maiti, idha lam yakun hunaka ikhtilatun, ikiwa hakutokuwepo mchanganyiko wote, au mahdhurun akhar, au kilichokatazwa kisheria chochote kile. Wakadhalika istadhhara almuhaqiqan, na wenye elimu wameleta wazi jambo kama hilo, na wakalizungumza kwamba annahu la mani' min infiradi nisa, kwamba hakuna tatizo lolote hata ikiwa wanawake wakawa peke yao wakamsalia maiti, lima thabata, kwa kile kilichothibiti, anna nisaa sahabati radhiyallahu anhunna, kwamba wanawake yani wake wa masahaba sallaina, walimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal yajibu alaihinna, bali ni lazima kwa wao hivyo, yani kumsalia maiti, idh lam yujad, ikiwa hakutokuwepo yoyote katika wanaume, yakumu bihadha alwajib, kulisimamia swala hili la wajib. Yani ikitokezea mfano pahali wanaume wamekosekana, tayari ni sehemu ambayo kuna wanawake tu, Au labda wanaume wamesafiri au kumetokezea jambo ikawa hakuna wanaume isipokuwa dogo dogo na wanawake tu ndio waliopo wengi, basi wanawake watalazimika kumsalia maiti katika hali kama hii. Wallahu a'lam wa ahkam.